Java, yeah, it's yes.
Java. The reception is too big. A lot of people outside waiting for you guys. How you feeling? Finding like Tanzanians are outside here.
Feeling amazing. You know, Zimbabwe, Tanzania is the same place.
Yeah.
So I feel like I'm home, and I'm with Claire Malisa, Tanzania, and I'm with Prophet Lovy, son of the soil.
Yes.
So one family, one big room.
Mm. Okay, let's talk about the 8th of December, the night of sins and wonders. What should they expect?
Night of Signs and Wonders. People should just expect Jesus, and every time Jesus shows up, there's healing, there's deliverance, there's miracles.
Mm. Yeah.
There's going to be a shift in the realms of the spirit.
Yeah. How do you manage like dealing with two things at the same time, like church and music, owning a record label?
It's normal.
Yeah.
I grew up like that. It's still the same,
Mm.
Yeah.
Mm.
and it's just normal life.
Okay.
Okay, and tell us what's happening between you and rayvanny?
rayvanny is part of our family.
So next level is your company, like you the owner of the record label?
No, it's rayvanny's company.
Shareholder? Not you are a shareholder in Next Level.
Okay.
No, I'm not part of it.
You are not part of it this time?
Yeah, I'm his prophet. I'm always there to preach to him, to pray for him. He's part of the family.
Okay.
But as you know, there are some people say that you command rayvanny to leave WCB and in order to
Now, we as preachers, we don't encourage division with people.
Okay.
Mm.
And we, as we have been saying since I got here, we believe in family.
So you talk with
rayvanny, Diamond, they are family till now. They love each other.
Yeah.
They support each other. rayvanny grew and Diamond endorsed him to start his record label.
okay.
Mm.
And they are still flowing the same way, the same
So
Okay.
spirit.
you talk with rayvanny Diamond.
Of course.
Yeah, you talk with rayvanny before you come to Tanzania?
Of course.
Yes.
And he has an invitations for the events on the 8th of December?
Yeah.
That's on Prophet Claire Malisa.
Malisa.
And I believe he invited everybody.
Yeah.
Okay.
Okay, well, one more question. I think you find out you came across the comments on social medias about you too, the hairstyles and everything.
Yeah.
What you want to tell about that?
Oh, I don't even read comments. But what I can say about the hairstyle is everybody has to be themselves. You can't be a hypocrite to preach the gospel.
Yeah.
You don't want to remove all your hair, but inside of you, you've got locks.
Yeah.
Okay.
You have to be real and you have to be honest with people. People should love you the way you are and follow you in the way that you are.
Yeah.
You don't want to be deceptive to people.
Okay. Okay, tell us, last question. What's you love from Tanzania?
Mm.
Tanzania,
Yeah.
Mm.
the culture is sweet.
The culture? Yeah.
It's sweet.
Okay.
Mm.
The culture is sweet here.
Should we expect maybe you having another branch of church in Tanzania?
Yeah.
No, we have already a church here.
Okay.
Malisa?
Yes.
Okay, sawa.
With Malisa? Oh.
Mambo vipi?
Poa sana mama, niko poa sana, asante.
Uko poa? Karibu Tanzania. Tumeambiwa bwana unaongea Kiswahili sana.
Najaribu, nimekuwa miaka mingi sana lakini
Hii ni mara yako ya kwanza kuja Tanzania?
no, nimeishi ndani
Oh, mwaka gani?
kwa nafikiri nilikuwa na miaka 3 mpaka miaka 6. Nimeishi Kinondoni, Msasani, Cheni
Sawa. Tuambie.
safi sana. Utotoni, kuanzia utotoni, lakini unajua ni how do we say this? Ni imani ya Mungu. Grace of God. Watu wanakuambiaje kuhusu
People
No, people don't care. Watu wanataka kusikia, watu wanataka kusikia Mungu. So people don't, unajua mtu akiwa na njaa ajali nani anampa chakula. Unaona, anataka kushiba. So Mungu kama amekupatia nguvu ya kusaidia watu wenye wanaokuwa na haja, unajua wanakuja and they get help and they find God. That's the main point.
Unajua Java kaenda Malisa nyumbani.
Yeah, kaka yangu
Unataka kujua Java
imekuwa miaka mingi sana since 2011, 2011, 10, 11. Imekuwa miaka mingi sana. More than 10 years.
ulianza kwenye
Watu watumishi office.
Shusha chini kidogo
Mimi nilikutana naye wakati Mungu alianza kutembea nilikuwa na miaka 6.
shusha mkono kidogo. Hebu chini chini.
But when I was growing up, mimi nimekuwa kwenye nyumba ya wanamuziki.
Kidogo.
Kama uncle yangu mmoja ni Awilo Longomba, babangu alicheza muziki sana hapa Longomba, unaona. So nimekuwa hapa, yani mimi nimekuwa around music all my life. Lakini Mungu alikuwa ananiongelesha na jamii najua. So when I was growing, nilini mtu atanisaidia kuelewa ni nini nafaa kufanya. Kwa sababu mimi sikuwa ndani ya kanisa. Unajua mimi nilikuwa nyumbani muziki, lakini nyumbani watu wanasali sana, lakini Sikuwa kanisani kabisa ile eti nyumba kuna pasta nyumbani haikuwa hivyo. So yeye amenisaidia sana.
Ukishawishi kufanya muziki labda kwa sababu umekulia kwenye mazingira ya muziki.
Na nimefanya muziki.
Ulikuja kuachana na mambo ya dunia.
No, mi sijawahi kuwa duniani. Unajua wewe unafanya kazi sasa hivi, wewe Mkristo au Muislamu? Okay, tuseme wewe ni Mkristo. Sasa hivi unafanya media. Inamaanisha uko duniani. Ah, no. Like umeachana na dunia umeona mambo ya muziki.
Chini kidogo.
Like are you not a Christian because you are doing media?
Wamwagia ya nyuma. Mmekaa mbele na mmekaa wapi?
Yeah. So it's the same thing. The problem with music is usually you go places God doesn't want you to go.
Kutoka
You talk about things that God doesn't want you to talk about. But music is never a problem to me. No. Before, no. I wasn't singing for God. That's not it.
Pia naweza kajiuliza uko Marekani na kuna vitu vingi unaweza kupata pesa na watu kwa muda. Ilikuwaje umehamia hapa?
First of all, what many don't know, I'm 3 times Grammy nominated. No, nimefanya kazi na kila mtu. So mimi sikumtumikia Mungu eti kwa sababu